Sasa kaingiaje sebuleni? Uliacha mlango wa sebuleni wazi?
Niliacha mlango wazi, alafu mume wangu ndo mtu pekee anaingiaga huku ndani bila taarifa. Mungu wangu. Kidege, sasa sikia. Nenda kajifiche chooni.
Nguo zangu ziko sebuleni sasa.
Achana na nguo Kidege, chukua nguo yoyote pale. Chukua nguo yoyote.
Ya kwako?
Eh, ya kwangu. Chukua nguo yoyote pale.
Alafu wakati nakuja nimegonga sana mlango umechelewa kufungua. Mlango wa sebuleni umeacha wazi.
Lakini si umenikuta nimelala mpenzi.
Hapana, hata kama bwana.
Wanani atakuwa mume wangu huyo.
Eh?
Atakuwa mume wangu. Sasa sikia, wewe kajifiche, mimi naenda kuangalia ni nani sawa?
Sasa hapa najificha wapi na nguo zangu nimeacha sebuleni?
Wanani kajifiche kokote, nenda chooni, nenda chooni.
Nguo zangu ziko sebuleni.
Kuna nguo pale, chukua tu nguo yoyote.
I wonder.
Unataka kunya au?
Hapana.
Wasalimiwa kina Zuchu.
We nani?
Mimi ni mme wa Lizi.
Wewe mme wa Lizi una dela hivi?
We nani?
Mimi mme wa Lizi.
Na dela lako hivyo hivyo kama umetoka kuchambana. Hebu wewe bwana sikia, usijizungushe. Nimeshajua kila kitu kinachoendelea. Mimi mwenyewe Lizi aliniambia mume wake anakuja. Nguo zangu ziko sebuleni, nimechukua dela nimekimbilia chooni.
Kwa hiyo kumbe naweza kuambia kama mimi alivyoniambia.
Nyie. Tokeni huko ndani bwana, kumbe sio mume wangu. Ilikuwa ni jirani ananiazima kitu.
Nayaona mambo. Lizi, huyu ni nani?
Mume wangu.
Na huyu ni nani?
Mume wangu.
Bado hujayaona.
10,000.
Sipigi msamba kwa 10,000, napiga msamba kwa 400,000. Nayaona mambo bado hujayaona.
20,000.
800,000.